Hello, Mr. Frank, ulinipigia? Nilitaka nijue kama zile pesa ambazo nilizi deposit kama zilifika kwa wakati na lini ambapo naweza nikapata mzigo wangu, kwa sababu nimeorder a lot of product and then I expect kwamba nizipate kwa haraka ili niweze kuzizungusha niweze kuzalisha. Ndo maana nilitafuta kwanza sehemu ya kukaa ama kupark ili niweze kuzungumza na wewe vizuri. So unaweza tu ukaniambia kwamba kama tayari mmeshapata, kwa sababu nina invoice, nina kila kitu ambacho kinaonyesha kwamba tayari nimeshafanya payment na tayari niliscan nikatuma through your email. I hope kwamba uliiona. So uniambie ni lini ambapo napata product zangu, kwa sababu hizo product ndo ambazo zitanisaidia mimi nizalishe more money na nipate more tenders. Ah, Mr. Frank?
Ndiyo maana nilikuwa najaribu kukupigia kwa sababu naona mambo yetu hayajakwenda vizuri. Ulideposit, we bought the product, but meli imezama, na cha kusikitisha ni kwamba hata product zako zilikuwa ndani ya hiyo meli.
No, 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 no. Haiwezekani. Inawezekanaje? Eh? Mr. Frank, mimi hiyo product naitaka. That is my product. Na nimelipa kuhusiana na hizo product. Hiyo kuzama kwa meli hiyo ni consequences zenu, na inabidi mjue namna gani ya kuweza listen, inabidi muweze kujipanga namna gani ya kuweza kusolve ile tatizo. Mimi that is all my money ambayo nilikuwa nayo and then I decide to send to you ili mniletee product, halafu mnaniambiaje kwamba meli imezama? How come? Eh? Ama ni longolongo tu ambazo mmeniletea. Sikiliza nikwambie, mimi what I want is my money. Hayo mambo mengine Mr. Frank, mtajua namna gani ya kufix. Nimebadilisha even the product sitaki, ni bora nirudi kwenye uwekezaji kuliko hiko kitu ambacho unataka kuniambia sasa hivi right now, alafu mimi nafanyaje? No, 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 Mr. Frank, haiwezi kuwa hivyo. Yaani wewe unatulaza nje, mimi na mke wangu wapi? Alafu wewe unafurahia maisha, eh? Umetoka kutafuta wanaume huko, tayari baba yangu amesha kukabidhi kale kachumba kamke kake kadogo, eh? Halafu sisi tunateseka. Unajua hata mimi nakula nini? Unajua nalala wapi? Baada ya kunifukuza katika kale kachumba ka baba yangu mzazi. Yaani wewe sasa hivi umekuwa na nguvu kuliko hata mama yangu alizokuwa nazo, na wazazi wangu sijawaona, sijui umewapeleka wapi, eh? Nimekuambia warudishe wazazi wangu, nataka nizungumze nao, waniambie kama walinizaa katika hii dunia kunileta nipate shida, ama kama nilikuja ili nije niteseke namna hii. Kwa nini waninyang'anye nyumba wakupe wewe mtu ambaye hawakujui eti? Ama ni wewe umewaekea dawa sasa wazazi wangu wanisahau kabisa, wasahau kuhusiana na mimi, yaani wewe tu ndo wakuone. Niambie vizuri, ni kweli
We bwana, nahisi umechanganyikiwa. Mimi nimetoka zangu huko kula starehe na marafiki zangu mwenzangu. Unajua sasa hivi mtoto wa mdosi, na kama mtoto wa mdosi basi watoto wa kidosi nao wananialika niweze kula starehe na wao. Kama unavyoniona nilivyopendeza mwenzangu. Mbona unataka kuniharibia siku yangu we bwana? Eh? Eti kaka, vipi bwana? Mbona unaniparamia paramia? Nitakuitia mwizi hapa waje wakubarase mpaka ukome. Sasa sikiliza nikwambie, huyo babako na mama yako wameenda picnic, wanaitaga so picnic, wanaitaga mapumziko. Wameenda mapumziko, hawajawahi kuendaga mapumziko, na ndio maana hata mamako anapata na mawazo mengi. Upo kama umeshindwa kuwapeleka mama yako na babako kwenye mapumziko, mimi sikinde kwa sababu ni mtoto wao, nimeweza kuwapeleka. Upo sasa? Sikiliza nikwambie, mimi sitaki kelele na wewe na sitaki usumbufu na wewe. We niache mi nifanye mambo yangu kimya kimya, babu endelea kulala nje.
wameenda mapumziko? Yaani baba yangu na mama yangu wale wazee, unanataka kuniambia wameenda mapumziko? Mapumziko ya nini wakati ni uchezeaji wa pesa? Hizo pesa wanazochezea wangenipatia mimi, kwa sababu mimi nazihitaji kuliko wao walioenda mapumziko. Wale wameshamaliza hata saa zao za kuishi hapa duniani. Hata Biblia yenyewe imeandika ukifika miaka 70 umeishi miaka ya Biblia. Sasa wao wameenda mapumziko kufanya nini? Eh? Kama sio kuchezea na kutapanya pesa, wa ulipata wapi pesa za kuwapa? Una pesa za kuwapa wewe?
Ama ni mzee wangu umemshika kidevu na yule mzee alivyo basi alivyolegea kwa wanawake. Sikiliza nikwambie, Fatuma Kibadule, waze kuniambia we unaitwa singine jina la bibi yangu. We ni Fatuma Kibadule, mtoto ambaye ulitokea huko, sasa umekuja umempata mzee baba yake na Oto, umemng'ang'ania, utaki hata kuondoka.
Wewe mwenda wazimu eh? Kumbe mwenda wazimu wewe. Alikwambia wanaenda mapumziko vijana peke yake na? Eh? Kwa sababu wewe hujawahi kwenda, hujui maana ya mapumziko. Sikiliza nikwambie we bwana. Wasubiri watakapomaliza shughuli zao watarudi. Baba na mama ndo nguzo ya dunia hii. Na ndio maana nimewatoa nikawapeleka mapumziko wakajipepee kidogo. Kukaa na kukusikiliza ujinga wako, sijui utalala wapi, sijui unakula nini, sijui hiyo inawahusu nini? Wewe kwa ni mtoto, mtu mzima wewe, pambana na maisha yako kakaangu. We useme sijui mke mdogo wa baba, useme sijui kitu gani, mimi hata sikuelewi ndugu yangu. Maneno yangekuwa yanatoboa basi ningekuwa nishatoboka kaa chekecheke. Mimi sina kitu chochote ambacho nakisikia, wala sikusikilizi kwa kitu chochote, kwa sababu najua ubongo wako. Bongo maji. Bongo maji, yani ukilitoboa saa yoyote lile, kilimwaga limwage, alizoleki tena, ndo bongo lako. Nenda kakae na yule kiruka kembe kako, happy, muendelee na maisha. Hebu niache mie nitoke. Victoria ameondoka tu hivyo. Victoria ameniacha. Niko tayari kumwambia Chantel kila kitu ambacho tumekifanya ili aweze kunisamehe kabla wajaniua na mimi. Wanaonekana wana hasira sana. Gerezani ni kubaya. Gerezani sio sehemu nzuri ya kuishi jamani. Victoria ameondoka. Tumefanya vitu vingi sana na Victoria. Leo ameondoka, ameniachia matatizo yote. Najuta Clara mimi. Najuta kuingia kwenye matatizo haya. Najuta kuingia kwenye tabu hizi jamani. Nani aliniambia niingie? Wakunitoa sijui ni nani. We mtoto, we mtoto, wapi kiguna njia mwenzako na lipstick eti umepaka? Unaenda wapi we mtoto? Unamtia mamako unyonge, unamtia mamako uchungu na umaskini ambao tuliokuwa nao. Vipi, mbona unazunguka zunguka? Eh? Au ndo unaenda sasa kwa kina Juma, kina Abdalla, kina Hussein? Sikiliza nikwambie, kina Juma, kina Abdalla, kina Hussein wana matunda yake. Na hayo matunda ndugu yangu utakapoyaleta hapa ujue namna gani ya kuweza kuhangaika, kushika ufagio, kuenda kupika chai, kunini, zile kazi zile ambazo usizozitaka hapa nyumbani. We mtoto, mbona unakuwa na laana kiasi hiki? Eh? Wacha nikwambie we mtoto, hicho unachokitafuta kwa umaskini ambao tuliokuwa nao umegandana na meno, endelea kukitafuta. Mama yako mdogo ndo vile tena. Maji yamechalala ndugu yangu, tena maji yaliyoharibika. Mama yako ndo yule tena, hafai hata kesho yake huijui. Unaenda kwa kina Abdalla, kina Juma, badala utafute namna gani ya kuweza kumsaidia mamako. Hivi Rayu, una matatizo gani? Una matatizo gani? Ha? Yaani mamdogo ulivyoshangaa utasema yani hujawahi kuona mtu akitoka. Mamdogo jamani. Eh? Mamdogo, mimi sikuleta umaskini. Mama ndo tatizo lake. Angetafuta mtu ambaye hata ana pesa akazaa naye, tusingeishi maisha ya hivi mamdogo. Sasa mnakaaje mkinitegemea mimi? Ina maana mamdogo mimi mliona kwamba mimi kuna utajiri ndani yangu? Mamdogo, nishindwe kuishi maisha yangu eti kwa sababu ya nyinyi mnaogopa sijui kina nani kina nani? Mamdogo, eh? Hamna namna ya kunisaidia. Nilisha feli form 4. Kuna kitu gani kingine mamdogo? Mamdogo, na wewe mbona unakuwa na akili za kizamani? Mbona mama anakupeleka kasi namna hiyo mamdogo? Sikiliza nikwambie mamdogo, leo nina kideti. Mamdogo, Athumani ananipenda mamdogo. Sijui nikwambiaje mamdogo. Athumani ananipenda na ameniahidi atanipa kila kitu mamdogo. Ndo naelekea kwa Athumani. Mamdogo, hivi Rayu, unafikiri sisi tulipenda kuishi maisha tuliyoyaishi? Rayu, sikiliza nikwambie. Haya maisha ambayo unaishi sasa hivi utakuja kuyajutia baadaye. Na wanasema hivi, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Huo msemo una maana kubwa sana, wahenga walisema. Unaniona mamako mdogo sasa hivi natangana njia, eh? Natafuta chochote ili niweze kupata. Na nikipata nakuja nagawana na nyie, si ndio? Sasa hivi wewe si umejidai mtu mzima, hapa nyumbani hutokula. Sitoleta chakula nikala na wewe. Utatafuta chakula chako na wewe uweze kuleta ili na sisi tuweze kushare hicho unachokileta ili tuweze kutafuta hiyo pesa wote.
Unaniambiaje? Athumani anakupenda, atakupa kila kitu. Asikupe kila kitu, hata akupe dunia. Sisi wengine tutaangalia mahali pa kwenda kuishi. Si ndivyo mnavyodanganyana mapenzi ya utoto? We mtoto, we ni mjinga sana. Badala uangalie maisha ambapo ulipotokea, yani we ndo unazidi kukandamizia ni kizazi cha umasikini. Mama, mbona umekaa kwa masikitiko? Bado mimi ni mtoto wako. Na mama, mpango wangu ulifanikiwa. Tayari nimeshachukua mkopo na kuweza kununua nyumba nyingine. Ukiwa na wakati, muda na wakati wowote, unaweza ukaja kunitembelea na kujua ni wapi ambapo ninakaa. Mama, siwezi kukusahau. Umenishika mkono pindi ambapo mwanao alikuwa kidogo anijeruhi. Uliniongoza njia kama mzazi. Na kwa upande wangu nilifurahia kuwa na mama kama wewe. Unajua, kwa wakati mwingine mama wakwe huwaga wanaungana na watoto zao. Lakini mama, wewe ulikubali kwenda against na mwanao ili uweze kunisupport mimi Helen. Na hicho ndo kitu ambacho kinanifanya siweze kukusahau hata siku moja. Nakupenda mama. Yawezekana nikawa ni mtoto mwingine katika familia yako. Helen, nashindwa hata namna ya kukuangalia mwanangu. Unajua Helen, mwanangu, hata mimi nilipita katika tabu ambazo umepita wewe. Nilikuwa hata wakati mwingine mwanaume wangu akija, najiuliza amekuja tena, amekuja kufanya nini? Nilienda mbali zaidi, na wakati mwingine nilitamani hata Mwenyezi Mungu amchukue nibaki, kwa sababu jinsi alivyokuwa ananipiga na kuninyanyasa. Sikutaka mwanamke mwingine aweze kupitia. Hata kama ningekuwa na mtoto wa kike, nisingependezwa apite katika mapito ambayo nilipita mimi, kwa sababu ni mapito ya uchungu, ni mapito yasiyokuwa na furaha. Alafu niliolewa nikiwa katika umri wa miaka 25. Ina maana mpaka leo hii ungekuta labda ameshanijeruhi ama amenifanya nikawa siwezi hata kutembea, lakini niliweza kuondoka na kuweza kupambana na maisha yangu. Nilipokuona unapata tabu kama nilizopitia, ilibidi nikuambie ili historia isije ikajirudia. Helen, wewe ni mwanamke shupavu, alafu bado ni binti mdogo. John asije akakufanya eti usije ukaiona dunia namna ambavyo ilivyokuwa nzuri, kwa sababu dunia ni nzuri, tena ni nzuri sana. John asije akakufanya ukashindwa kuendelea katika mambo yako eti kwa sababu ya namna ambavyo anavyokufanya kama mtumwa wake. Hapana mwanangu, inabidi usimame na kupambana na maisha yako. Kiukweli mama, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kila kitu. Wewe umenipa nguvu kubwa sana. Na mama, wacha nikwambie, mimi kama mtoto wako nataka nikutafutie kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia pesa. Mama, najua wewe sasa hivi una umri ambao huwezi kukaa huko barabarani na kutafuta pesa. Lakini mama yangu, nina bima ambayo nimekufungulia, ambayo utakuwa ukipata ugonjwa wote unaweza kutibika. Na pia mama, nimekufungulia akaunti ya saving ambayo hiyo akaunti itakuwa inakusaidia wewe ukiwa unataka kitu chochote unaweza ukanunua. Mama, sitaki ukae kinyonge. Wewe ni mwanamke shupavu, ni mwanamke mahiri, na yafaa hata utoe elimu kwa jamii. Mama yangu, utabaki kuwa ni mama bora kwangu, mama mkwe wa mwaka wangu. Viboko vimeniuma, viboko vya leo vimeniuma kama kitu gani? Kwani alinichokoza mwenyewe? Kwani nilitaka kumpiga? Kumbe mtu mwenyewe tayari alikuwa ameshajifia. Mamdogo, umenipa sababu nyingine ya kuweza kupambana na wewe. Haiwezekani ukanileta gerezani. Angalia sasa, nimepata kesi ya mauaji bila mimi mwenyewe kutarajia. Sijui nani aliniambia hata nikiguse kile ana wake. Viboko vinauma. Kendi, leo viboko vimeniuma. Na yule polisi anavyopiga utasema anapiga ng'ombe, kumbe anapiga binadamu. Jamani, this is too much. Kendi, Adela yuko wapi aje anisaidie? Adela ndo mtu pekee anaweza kuja kunisaidia.
Lakini amejiweka mbali na mimi. Hata yeye pia naweza nikamwondoa katika hii dunia.